Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika, kutoka duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, kwanza nikwambie tu kwamba mambo mengi sana yamekuwa yakitokea na mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea, na hii yote ni kwa sababu tu kwamba tunajua duniani bwana kuna watu tofauti tofauti na kila mmoja atamkubali mtu wake. So Alikiba King Kiba ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye anaamini sana kwamba TanashaDonna Oketch this time kwa sasa hivi ni kati ya msanii nambari moja kwa kipande cha Afrika. E bwana, Alikiba amesisitiza kwamba kwa sasa hivi hajaona mdada ambaye anafanya vizuri katika mziki huu wa kizazi chao ambaye angeweza kumpita TanashaDonna Oketch kirahisi, bali wapo ambao kidogo anakaribia, lakini kwa TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi yeye ndio anaona ni bora sana. E bwana, siku zote hauwezi kumjaji Alikiba kwamba kitu alichokisema si sahihi, bali tu hiyo inatupa kitu fulani kwamba Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye ametoka kwenye mziki muda mrefu na anajua kitu gani ambacho kipo katika mziki. Kwa hiyo anapokuambia kwamba TanashaDonna Oketch this time ni kama namba moja, usije ukabisha kwa sababu yeye anajua kitu gani ambacho anazungumza, kwa sababu siku zote bana, kama unataka kujua ukubwa wa mtu basi muangalie katika kile kitu ambacho amekuwa anakifanya kila siku. So Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye anajua game kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo akikwambia kitu kuhusiana na music huwezi kumkatalia, lakini angetuambia kitu kuhusiana na movie, hicho tungeweza kufikiria fikiria mara mbili tatu, lakini mziki ni career yake ya muda mrefu sana ambayo imeweza kumtoa mbali, na kila mmoja anaamini kabisa Alikiba ni bora sana. Na hivyo maneno yake pia angeongea ama aliongea anaonekana pia ni bora sana, hivyo asingekuwa eti mtu akukurupuka tu na kusema TanashaDonna Oketch she is the one of number one female artist in Africa by the way. Lakini pia ameweza kusema hayo ni kwa sababu tu kuna kitu ambacho amekiona ndani ya TanashaDonna Oketch, na pia kuna vitu ameviona ndani ya TanashaDonna Oketch. Wengine wanaweza wasi appreciate leo, bali waka appreciate later, na kitu hiko hapo baadaye kila mmoja akaja kukijua kwamba TanashaDonna Oketch she is the one, moja kati ya wadada ambao kusema za kweli wako vizuri na wana respect kubwa sana na wanafanya mziki ambao unaeleweka, na kila mmoja akaweza kumpongeza TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho anakifanya. Kwa sasa hivi unaweza usione, lakini kwa baadaye tunaweza kuona kama vile ambavyo ameweza kuona. So unadhani ni nani kama ambaye atakuwa hakubaliani na Alikiba kitendo cha yeye kusema kwamba TanashaDonna Oketch this time ni kama ni number one female artist in Africa? Na hii yote Alikiba hajaweza kuongea tu, lazima ujue kabisa kwamba kuna historia gani kati ya Alikiba na TanashaDonna Oketch, kwa sababu Alikiba alishawahi kufanya kazi na TanashaDonna Oketch katika nyimbo ile na Gharamia ambayo alikuwa Alikiba na Christian Bella, ndipo ambapo utakuja kuamini kwamba anajua ni juhudi gani ama anajua ni ubora gani ambao TanashaDonna Oketch yupo nao kwenye kazi, na akiwaga kwenye kazi ni mtu wa aina gani. So kama huu ni mwanzo tu kwa TanashaDonna Oketch, what do you think about tomorrow? What do you think about later? So kitu hiko hapo utaona kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanahitaji kupewa respect kubwa sana, na hata Alikiba alivyosema ni nambari moja kwa sasa hivi, hauwezi kubisha hata kidogo. So kwa maneno ya Zari the Boss Lady, kwa muonekano wa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi, kwa TanashaDonna Oketch tunaweza kusema Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanamrespect sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kipo wazi na kipo dhahiri kabisa. Ukiwa wewe utakuwa umekataa, inawezekana tu umeamua ukatae kwa yako, au utakuwa umeamua ukatae.
Kwa sababu zako ambazo pia zitakuwa sio za msingi, kwa sababu mtu ambaye unajua anamgeia mtu fulani mbinu ambao ni ya kumjenga mtu huyo, hapo ni mtu ambaye anatakiwa sana kuheshimika na mtu ambaye anatakiwa kugeiwa respect kubwa sana, kwa sababu Zari ameonekana akimpenda TanashaDonna Oketch na kitu hiko hapo ni kikubwa sana, wala sio kitu cha kubezwa, ni kitu ambacho anatakiwa apewe ule ushirikiano kama vile ambavyo yeye ameamua kujitoa muda wake na kuweza kumgeia madini TanashaDonna Oketch. So Zari, God bless you very much, kwa sababu kusema za ukweli, hatujaamini kama Zari angeweza kuwa upande wa TanashaDonna Oketch, lakini this time tunaona kama vile anakuja kuwa katika upande wa TanashaDonna Oketch. So Nandy sometimes kama hapa tunaona kabisa yupo sahihi na kitu ambacho anakiombea ama kitu ambacho anakisema ni kweli kabisa kwamba DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch wangeweza kuoana, basi dunia ingesimama, kila mtu angeweza kuappreciate, kila mtu angependa, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa wakipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mtu amekuwa akipenda kile kitu ambacho amekuwa akikifanya DiamondPlatnumz. So kapo hii hapa ni kama vile inaonekana ni kapo ambayo kila mmoja amekuwa akiipenda na wote wameonekana kama vile wakiwa wana mechi, na ndio maana kila mmoja amekuwa akisisitiza kwamba DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch wangeoana kingekuwa ni kitu kikubwa sana. Japo kitu kuoana bwana kipo kati yao wenyewe wawili. Kama DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch watakubaliana waoane, basi sisi mafansi utakuwa ni kuluka tu vigelegele na shangwe nyingi sana kutokana na TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz kuweza kuoana. So bwana, mimi ninachohisi Queen Darleen haitakiwa endelee kulalamika sana, bali hili hapa ni fundisho. Hata kama atakuja baby mama mwingine kwa DiamondPlatnumz, basi watu watakuwa wamejifunza vya kutosha, na dada wa DiamondPlatnumz wataacha kuwanyanyapaa ama wataacha kuwa treat bad wale baby mamas ambao wanakuwa ni wa DiamondPlatnumz, kwa sababu kama sasa hivi unaona sasa ni kama vile ni aibu sasa inawaingia kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch anazidi kuwa kule juu, anazidi kufanikiwa, anazidi kufanya vitu vikubwa sana. So TanashaDonna Oketch hajatumia vibaya opportunities kama vile watu ambavyo wangeona watu wengine wangeweza kutumia vibaya opportunities, bali TanashaDonna Oketch ameweza kutumia vizuri opportunity, na kusema za ukweli opportunities imeweza kwenda na imeweza kumfikisha sehemu kubwa sana, na ameweza kufanya mafanikio makubwa sana mpaka watu sasa mawifi huko wanajigonga gonga kutaka kujibalangua katika vibaraza vya sebleni huko. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.